Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, lazima pia tuongee mambo ya dini, tuseme mambo ya dini, tuseme kala la kala rasulu, ili watu pia apate mbili tatu. Leo ni siku ya Jumaa, nimekuletea video moja hapa ya Sheikh moja wetu hapa, anashika Sheikh Mohamed. Anasema waangalie Msomali kwa vitu vitatu. Hizi vitu vitatu anatekeleza vizuri sana, kwa kusitiri, kwa swala, kwa kusitiri na kwa swala na kutoa. Hizo vitu anatekeleza vizuri sana. So sisi Waislamu pia tunafaa tuigize wale wazuri, tuwache zile mbaya. So wewe pale popote huko, wewe Muislamu, tafadhali toa sadaka zako kwa kila ule unaweza mtolea. Zaka na sadaka ni tofauti. Zaka inatolewa kulingana na mali yako vile iko, ndio inatolewa 2.5%. Lakini sadaka unatolea kila mtu, ikiwa ni Muislamu, ikiwa si Muislamu, unamtolea sadaka. Tafadhali Waislamu, pale popote huko, tuko area, tuko karibu na Ramadhan. Tarehe 23 mwezi ujao tunaanza mwezi mtukufu Ramadhan. Tunaanza mwezi ambayo Quran Subhanahu wa Ta'ala iliteremshwa. Tunaanza mwezi ambayo unasamewa dhambi zako zilizotangulia na zile ziko mbele. Tunaanza mwezi ambayo dua zako inajibiwa. Tunaanza mwezi inapatikana Lailatul Qadr. Tunaanza mwezi ambayo ni muhimu sana kwa ndugu zetu Waislamu. Tunaanza mwezi ambao ni muhimu sana kwa kila mtu. So tafadhali like the video, share the video, subscribe the channel.
Angalia Msomali kwenye mambo matatu, tutakesha sisi miaka ngia miaka toka, hatuwafikii mpaka kiama kitasimama. Jambo la kwanza, na haya pelelezo ukitaka. Wasemaje Msomali kwa swala? Humwambii Sheikh, humwambii kabisa. Nadhani nilitoa kisa kimoja hapa, skuli moja, sihitaji jina lake, nilihudhuria kawa meeting pale, ule director sisi ni dimasa sisi chuchwa ndarandara ule hunena achie chupangeni hivi skuli itapangwa hivi. Ilipoadhiniwa tu Sheikh, waliongojea malize kusema kwanza. Ni la kujistiri. Wasemaje Msomali kujistiri? Pigwa jalbabu shekhe, kuanzia kwenye kitwa mpaka kwenye kisigino, akasaidia na mwanispaa kufagia njiani. Humuoni shekhe, si hawa wechu hawa upicha amekaza buibui na pozi nyingi, hungarisha mato kama hapa hakamwivi. Ili nini kufanya vile? Iti mabarobaro amuone, waanze kumuita, waanze kumpigia mbinja na mengineo, alafu baadaye kusema kumeharibika, kumeharibika, imekuwa watoto hawana adabu. Sasa chevele chole shekhe mmoja ngoja amalize kusema kwanza. La ilaha illallah Muhammad rasul. Kila mtu atoa mswaki, ndio watu wainuka hivyo, endelea msikiti, enda msikitini. Wewe kete hapo nena mpaka ukauke mache, sisi tuenda kuswali. Lakini sisi hatuwezi hivyo. Tukinotia shekhe ni bana, haya ndio maendeleo ya mtoto wetu, ya watoto wetu haya. Wajua sisi wazazi twadharau. Shekhe, Allahu akbar, wewe unaambia maneno gani shekhe? Msomale hataki mchezo na swala. Hilo mmoja, hatumfikii Waislamu, nawaambia wazi. Jambo la pili, humshindi Msomale kusoma Qur'ani, humshindi kabisa. Wewe si wataka mtoto wako pale kwa skuli uenda kumaliza pesa. Kuna wachumba dhuka duniani. Umpeleke.